Wewe ni mkuu, wewe ni mkubwa, na wewe ni Mungu usiyeshindwa. Asante kwa masaa Bwana umetupatia kuwa mahali hapa, tuwe chini ya mikono yako. Roho wako Bwana akawe na sisi na akatufundishe kuweza kuelewa zaidi. Mungu mtakatifu, tusifanye kama sisi, bali wema wako Bwana ukawe na sisi. Asante Mfalme, maana kwako inawezekana. In Jesus name we believe and we pray. Amen. Sema amen. Nataka kuongea kitu kinaitwa maintaining mantle. Maintaining mantle. Maintaining mantle ambayo nitaongea for few minutes. Maintaining mantle. Na natamani ukaweze kujua hii, itakusaidia sana kwa kile kitu ambacho umekibeba na itafanya ugrow, kwa sababu uko na kitu kubwa, na kama uko na kitu kubwa lazima ujue kwamba utakitunza aje. So sasa hii mantle ndio naongelea. Maintaining ni jinsi ya kutunza. Maintaining mantle. Maintaining mantle. Na nimesema hivi, number one, every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. Every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. Kila mtu amepatiwa kipawa ama talanta, lakini jinsi ya kuitunza ndio unapata kwamba sasa watu wengi hawaelewi, wanaitumia vibaya. Na tutaenda katika maandiko kwanza, tusome kitabu ambacho ni cha Matthew 25 from verse number 14. Matthew 25 from verse. Tarudia tena hapo, every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. Every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. Every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. Kila mtu amepatiwa mantle, amepatiwa kitu. Naweza nitumie kama kipawa ama amepatiwa talanta, lakini unakuta kwamba sasa jinsi ya kuitunza, wengi wanajua kuitumia. Kutumia sio shida, lakini utaitunza aje? Sasa hapa ndio shida imekaa, jinsi ya kuitunza. Tukisoma kitabu cha Matthew 25 from verse number 14, Matthew 25 from verse number 14, Matthew 25 from verse number 14. Acha nisome Kiingereza alafu tutasomewa Kiswahili. Matthew 25 verse number 14 inasema hivi. Again, it will be like a man going on a journey who called his servant and entrusted his wealth to them. To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to other 1 bag. Each according to his ability. Nataka uelewe hapo, amesema kwamba each according to his ability. Na hapo nitaongelea ongelea sana kidogo, tuendelee tu. Then he went on his journey. The man who had received 5 bags of gold went at once and put his money to work and gained 5 bags more. So also the one with the 2 bags of gold gained 2 more. But the man who had received one, so also the one with 2 bags gold gained 2 more. But the man who had received 1 bag went off, dug hole in the ground, and hid his master's money. Nisome Kiswahili.
Mathayo 25 mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
aliwaita watumwa wake,
Aliwaita watumwa wake.
Akaweka kwao mali zake.
Una rekodi? Sasa na atasikika. Anza.
Mathayo 25 mstari wa 14.
Ehe.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Ni mfano wa mtu ambaye anasafiri,
Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
akaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5,
na mmoja talanta 2,
na wa pili akampatia talanta 2,
na mmoja talanta 1.
na ule wa tatu akampatia talanta 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake
Sasa hapo kwa uwezo wake, nataka kama una mahali pa kuunderline ama ufanye nini, unajua vile utafanya tu. But amesema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Ehe.
akasafiri.
Akasafiri.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda.
akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Akaenda akafanya, akapata faida ya talanta nyingine 5.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Sasa huyo hata wa pili aliyepewa pia naye akapata faida ya 2, ikawa 4 sasa.
Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini,
Huyo aliyepokea moja akaenda akachimba chini,
akaificha fedha ya bwana wake.
akaificha fedha ya bwana wake. Achie hapo. Sema amen.
Amen.
Sasa hii ndio kitu ambacho ninakiongelea. Watu wengi tumepatiwa vipawa vya kila aina. Umepatiwa vipawa, tuna vitu viko ndani yetu, nao tunai maintain aje? Tunai maintain aje? Na umesikia kwamba kuna mtu alipewa 5, kuna mtu amepewa 2, na kuna mwingine amepewa 3, moja. So kuna watano, kuna wa 2 na kuna wa 1. Sasa mahali shida inakuja kutokea, maandiko imesema kwamba hapo mstari ambao ni hiyo wa 15, to one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Aliwapea kwa kadri ya uwezo wao. So nataka uelewe hivi kwanza, number 1, mantle hazifanani, haziwezi zikafanana. Kuna mwingine amepewa ingine iko na high weight, iko na uzito mkubwa sana. Na wacha niunganishe na number 2, andika number 2 hivi, learn to understand. Andika hivi tu ndio niunganishe niongee yote pamoja na hiyo number 2. Learn to understand the weight of a mantle. Learn to understand the weight of a mantle, because mantles has weight. Learn to understand the weight of a mantle because mantles has weight. Learn to understand the weight of a mantle because mantle has weight. Learn to understand the weight of a mantle because mantle has weight. Taka sana kujua uzito wa talanta hiyo umepatiwa, kwa sababu kila talanta iko na uzito wake. Ukipewa kipawa ambacho unakitumia kiko na uzito wake. Alafu utaandika 2 Kings 2 verse number 13 and 14. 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 Namaanisha hivi, nataka niunganishe pamoja hiyo. Hapo juu nimesema kila mtu amepewa mantle, lakini sasa shida ni jinsi ya kuimaintain hiyo mantle. Na nimesema kwamba mantle iko na uzito wake, ndio ambao tumeongea namba 2, iko na uzito wake. Sasa usipoweza kujua uzito wa mantle ile ambayo umebeba, ujue kwamba hii mantle nimeibeba iko na uzito wa aina gani, itakusumbua. Utakuta kwamba unatamani kutembea kama huyo mwingine, kumbe hujafika level ya kubeba uzito hiyo. Unasikia hawa wamepewa mwingine 5, maana anawezekana na 5. Wamesema according to their ability, vile wana uwezo wa kufanya nayo. Sasa akapatia watano, maana alijua kwamba huyu watano anaweza akamaintain hiyo 5. Alafu kuna ule alipewa 2, akajua kwamba huyu wa 2 anaweza akamaintain hiyo 2. Sasa anasema ya kwamba aliwapatia kulingana na uwezo. Aliwapatia kulingana na uwezo Wao. So ile kitu nataka uweze kujua ya kwamba ukiona mtu amegrow kiroho, kuna kitu Mungu amemwaminia zaidi yako. Sasa usiaisikia uchungu ama usikie wivu, ushindwe kwamba mbona huyu ameenda mbele yangu. Kila mtu amepewa kulingana na uwezo wake. Kuna mtu amegrow ako juu yako, unapata kwamba ana uwezo wa kupigana kuliko vile wewe una uwezo wa kupigana. Kwa nini wanasema Daudi ameangusha maelfu alafu Sauli ameangusha mamia? Kwa sababu Daudi alikuwa na uwezo wa kupambana na maelfu. So ni level anaenda. Na unajua kwamba ndio ufike level lazima upractice hiyo kitu. Unaipractice mpaka ikuwe nzito, iwe na nguvu. Sema amen. So hao wanapewa kulingana na their ability. Na ukisikia kwamba inasema kwamba iko na weight, nataka tusome kitabu cha 2 Kings 2 from verse number 13. It has weight, iko na weight. Ukipewa hiyo kitu kiko na weight. Na ujue kwamba unaweza pokea hiyo kitu kwa mtu ama Roho Mtakatifu ashukishe tu kwako. So una uwezo wa kuadopt something kwa mtu na ubebe na weight ambayo ni ya juu zaidi. Hebu nisomee hiyo 2 Kings 2 verse number 13. Uone the weight of that. Maana iko na uzito wake. Lazima ujue uzito wa mantle. Uzito wa mantle. Nasema nini hiyo verse number 13? 2 Kings 2 verse 13 and 14.
2 Kings 2:13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya
lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani,
lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani,
akalitoa lile vazi la Eliya
akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia,
lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yupo wapi Bwana Mungu wa Eliya?
akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Naye alipoyapiga maji
Alipoyapiga maji
yakagawanyika huku na huku.
yakagawanyika huku na huku,
Elisha akavuka.
Elisha akavuka. Turudi nyuma kidogo, nataka tusome verse ngapi? 9. Verse 9.
Second Kings 2:9.
Inasema ni verse 9. Verse 9.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha.
omba kwangu lolote utakalo nitatenda.
Sasa rudia tunasoma vizuri please.
Nikutende.
Soma namba 9 tena.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha,
omba kwangu lolote utakalo
omba kwangu lolote utakalo nikutendee,
nikutendee, kabla sijaondolewa kwako.
kabla sijaondolewa kwako.
Elisha akasema, nakuomba
Elisha akasema, na kuomba.
sehemu maradufu ya roho yako
Anasema sehemu maradufu ya roho yako
na iwe juu yangu.
na iwe juu yangu.
Mstari wa 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La hukuniona hulipati.
Inasema hivi Kiingereza, when they had crossed, Elijah said to Elisha, tell me what can I do for you before I'm taken from you. Let me, akasema, let me inherit double portion of your spirit. Elisha replied, let me inherit double portion of your spirit. Elisha replied, you have asked a difficult thing, Elijah said. Yet if you see me when I'm taken from you, it will be yours. Otherwise, it will not. So, kuna kitu nataka uelewe hapa kiroho. Nataka utembee na mimi kiroho, alafu uelewe hii maandiko vile Elisha anaongea na kwa wale ambao walipatiwa talanta. Ndio kitu nataka ushike hapa.
Pesha amefika site. First tunaongea kuhusu maintaining mantle. Kama unaandika andika hivyo maintaining mantle, hiyo ndio kichwa cha ujumbe, maintaining mantle. Andika tu maintaining mantle. Maintaining mantle. So sasa hapa ile kitu iko hapa nataka uweze kuunderstand. Umeandika maintaining mantle? Haya, andika hii sasa. Every person has been given a mantle. Andika sasa nikupatie kwa sababu ndo tumeanza anza. Every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. But the problem is how to maintain it. Every person has been given a mantle, but the problem is how to maintain it. The problem is how to maintain it. Alafu andike kitabu ya Matthew 25 from verse number 14 to that, lakini tumesoma kidogo tu. Mkienda kusoma tusoma mpaka 30. So Matthew 25 from verse number 14 to 30. So lakini tumesoma kidogo hapo kwa sababu hatuwezi yote kwa sababu ya muda pia. Alafu number 2 nimeunganisha nikasema hivi, learn to understand the weight of a mantle. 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 Because mantle has weight. Learn to understand the weight of a mantle because mantles has weight. Mantles has weight. Alafu sasa uipe kitabu ya 2 Kings 2 verse number 13 and 14. 2 Kings 2 verse number 13 and 14. 2 Kings 2 verse number 13 and 14. So wacha niendelee kuongea mahali tumesoma hapo. Maandiko imesema hapa kwa Elisha, Elisha hapo kwa mstari wa 9, kile ambacho ameongelea hapo walipovuka, maandiko yanasema Elijah akamwambia Elisha, omba kile unataka kwangu, kwa sababu alikuwa amemlemea, amemfuata, anamwambia naenda, anamwambia sitakuachilia. Sasa uelewe, nataka uelewe hivi, kile Elisha alipokea, alipata aliadapt kutoka kwa Elijah, alibeba roho ya Elijah. Hakujitangana kutafuta yake, ataanza kutafuta yake. Ameona kuna kitu ambacho anakitaka, kuna kitu ambacho anakipenda, kuna kitu ambacho anasikia kwamba hiki mimi nakihitaji. Sasa alipoona iko kwa huyu, akakitaka hivyo hivyo na akaipenda hivyo hivyo, na hapo hivyo alipoiona akaona kwamba hilo sitaiachilia, lazima nipokee kile ambacho huyu mtu ako nayo. Sasa akabeba roho kutoka kwa nani? Kwa Elijah. Ndio nasikia hapa anamwambia kwamba sasa ukiona kama utaona nikienda. Kwanza anamwambia kwamba nataka double portion. Alafu anamwambia kwamba umeomba kitu gumu sana. Umeomba kitu gumu. Kwa nini anasema ameomba gumu? Kwa sababu yeye anaangalia anaona kwamba ni kama hiki kitu anakiomba mimi sina hicho anataka. Lakini Elisha ameshaiona iko ndani ya huyu mtu. Haisitisha double yenye mtu hana. Alijua kwamba huyu mtu tayari ako na hiyo double. Hasa ndiye akataka akasema ya kwamba basi nataka nipate double kutoka kwako. Alijua iko. Na kama unajua kitu kiko na huyo mtu, unajua huyu mtu ako nayo. Kwa sababu kuna vitu zingine watu wa Mungu wako nazo ni kubwa, alafu nakuta kwamba hata wengine hawajaifunua. Wameificha. Kuna mahali huwa inafika ndio wanaiweka wazi sasa. Wanaiweka. Mtu juzi alikuja akaniuliza, mtu akaniuliza kwamba Dad, natamani sana kujua vile unasemanga, unasema mahali ukaona kitu chini imetegwa na ukaingoa, natamani kujua. Nikamwambia kwamba si rahisi, lakini lazima ujue kukaa karibu na mimi. Utapata tu isha kuingia, hujui vile itakuingia, lakini bado lazima uifanyie kazi. Na ujue kwamba Elijah na Elisha walitembea pamoja. Elisha alikuwa mkulima. Elijah amekuwa tu nabii. Ametokezea tu, hatujui background yake, hata haijaongelewa. Lakini ukifuata sana Elijah mahali ametokea ni kwa ukoo ya Gileadi. Gileadi ni ukoo mmoja tu ambaye inajulikana, ilikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Jephthah. Jephthah ambaye alikataliwa kwa sababu ni mtoto wa mtoto kahaba. Hiyo tumeisoma soma sana. Jephthah ambaye anakataliwa kwa sababu ni mwana mtoto wa nini? Kahaba. Hasa kwa sababu anatupwa ndio waende baadaye kwenda kumtafuta kwa sababu vita vimejaa katika Israeli. So wakaenda kumchukua ndio arudi kupigana vita. Hasa huku huku ndio Elijah ametokea. Huku huku mahali Jephthah anatokea ndio Elijah amekuja kutokea. Sasa nataka uelewe hivi, kile kinakuja kinafanyika hapa ni Elisha amemfuata Elijah mpaka amefika mahali sasa pa kupokea manto kutoka kwa Elisha. Elijah.
Na mantle anapokea ni double portion ambayo Elijah alikuwa anajua kwamba hiyo kitu anaitisha ni kama hana. Lakini akamwambia kwamba utapokea, tukiwa nimeenda ni hivyo, kama utaniona ni sawa. Kwa sababu ndio upokee kitu hicho, ndio upate kikuwe kikubwa zaidi. Lazima ujue kufanyia huyu mtu aliyeko na hiki kitu kubwa kazi. Lazima ujue kukaa nyuma yake. Lazima ujue kufuatilia hiyo mantle, kwa sababu ukiacha itakupita. Lazima ujue kuifata. Mtu haokoti tu, hauamki. Na ndio kila kitu huwa nawaambia kila wakati, ukapiga vita kile kitu kiko na huyo mtu, ama upiga huyo mtu vita, hautapokea. Hautapokea. Na usipochunga utakuwa na spirit of rejection kama ya Gehazi. Gehazi hakujua kumaintain, alijua kutapanya. So alipojua kutapanya, ile makosa ilifanyika kwa Gehazi ilikuja kutokezea ya kwamba Gehazi hakuja kupokea laana bali ya kupokea roho. Hebu imagine umekaa na Pastor Andati, alafu unakuja kupokea nothing kutoka kwake, nothing. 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 Mimi wale watu umesikia nalea kama huyu Bravin, huyu Millicent, ukisikia watu kama kina Dan, watu ambao unasikia nimewalea, watu wote tu ambao ninawalea, utasikia wako na kale ka sauti kangu kako ndani yao. Akianza kuhubiri, akianza kuomba, utasikia ako na kitu changu ndani yangu. Utamsikia tu. Kwa sababu gani? Ni mtu amekubali kufuata hiyo kitu na amekubali kuilea. Amekubali kumaintain hiyo. Hakuna siku anajionanga yeye ni mkubwa. Kwa sababu makosa watu wanafanyanga ni kutaka kuona yeye ni mkubwa kuliko yule mtu ambaye ako anamlea. Ukiona hivyo basi utapokea. Itapokonywa kwako. Itapokonywa. Na ujue ina uwezo wa kutolewa tu. Maandiko imesema hawa waliopewa talanta wakaenda wakafanyia kazi, ati walipewa kila mtu kulingana na uwezo wake, according to their ability. Watano akapewa tano, wa mbili akapewa mbili, alafu wa moja akapewa. Huyo wa moja akaenda akazika, akaona kwamba hata hakuna kitu kinafanyika hapa. Akaamua kwenda kuizika. So haikuwa na nguvu, lakini mbona wa mbili aliweza kuongeza zingine mbili? Kwa sababu alijua the weight, how to add the weight, kuongeza nguvu. Ukisikia imeongezeka ni mambo ya kiroho tu. Ukisikia imeongezeka basi umeifanyisha kazi. Kama ni kuomba umeomba, kama ni kuombea watu umewaombea. Kwa sababu kama Mungu amekupatia kibali cha kuombea watu na uombeagi mtu, that means imelala. Imelala na itakosa kufanya kazi, itachukuliwa na ipatiwe mtu ambaye anataka kufanya kazi nacho. Maana wewe ukikaa nacho alafu ifanye kazi kwako, utanyang'anywa. Na makosa ni sasa ichukuliwe. Ikichukuliwa unabaki empty. Kuna watu wanatembeaga na grace lakini hawatembei na the original. Unajua kuna wakati wa grace na kuna wakati wa original thing. Ikichukuliwa unabakigi na grace, yani neema. Na wakati wa kutembea na neema ikiisha, unabaki empty. Unaweza pewa grace period hata ya miaka 3. Ukute mtu hata haobagi afanye nini, lakini anaweza kuponya, anaweza kufungua watu, anaweza toa mapepo, anaweza inua viwete, lakini grace period ikiisha, hiyo kitu kinaondoka kwa sababu ulikuwa umepewa grace period. Lakini kama ungeendelea kuitia nguvu, basi grace period ingeondolewa, alafu ubaki na sasa original. So grace period si original. Inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kinaenda kikiisha polepole, kinaisha polepole mpaka kinakauka, kinaisha kabisa. Sasa huyu wa tano akaongeza tano. So alikuwa na nguvu ya kubeba yote tano, alafu akaongeza ikakuwa tano. So yule alipokuja akamwambia kwamba basi kaa na hiyo sasa 10 ambayo uko nayo. Huyo wa mbili naye akaambiwa kaa na hiyo. Huyo wa moja akanyang'anywa kwa sababu anakaficha, sasa hakuifanyisha kazi. Kuna mtu, unajua Mungu anataka kukuaminia kwa hiyo kamoja amekupatia. Inafanya kazi ama umeamua kuiweka ikae. Na wakati umeamua kuiweka ikae, basi unakuta kwamba haiwezi soga. Watu wengi hawasongi kwa sababu kile Mungu amewapatia wamekificha. Unasikia mtu anasema kwamba ai, mimi sitaki kufanya nionekane. Ai, mimi naogopa kufika hapo. Ai, mimi naogopa kusema hiyo. Naogopa kutamka mbele ya watu. Naogopa mimi kutoa unabii. Ai, naogopa kuongea. Na unajua kwamba kama Mungu amekupatia alafu uogope. Kama sasa ninaangalia hapa, kuna mtu aliyeona kitu ya mtu mahali na akaogopa kumwambia na akanyamaza nayo. So wakati ulinyamaza nayo, unafikiria aje huyo mtu? Ukamwacha. Ukasema, ai, naogopa kumwambia anaweza niinukia. Wakati umetuma Roho Mtakatifu anakuwa ashaandaa anga mbele. Ashaandaa anga. Akikuambia enda ongea na huyo mtu, kushaandaliwa huyo mtu.
Ni ripoti anangojea tu apewe. Akishapewa ni hivyo. Sema amen. Lazima uelewe ya kwamba sasa huyu Elisha anakuja kupokea roho kwa Elijah. Na anaibeba kwa nguvu. Kwanza anasema anapata double. Ye ukisoma hapo namba 9 hapo amesema hiyo namba 9 ameongea akasema part B. Let me inherit double portion of your spirit, Elisha replied. Hiyo 2 Kings 2 verse number 9. Part B. Let me inherit double portion of your spirit. Anaomba double portion of the spirit. Alafu nasikia huyu anamjibu, anamwambia nini? Anamwambia hivi, you have asked a difficult thing. Umeomba kitu kizito na kikubwa sana. Kitu ngumu. Umeomba kitu ngumu kwa sababu ni ngumu. Kubeba double si mchezo. Meaning hata hujaibeba double, lakini kijana alijikaza akapata hiyo double na akaenda akaifanyisha kazi, hakulala nayo. Wakati Mungu ameweka kipawa ndani yako, kipawa kimewekwa, make sure hiki kipawa kinafanya kazi, kisilale. Maana wakati kinalala ujue kwamba kitakuja kuondolewa ama kitakosa hiyo makali. So kikifanya kazi, makali inazidi kuongezeka. Alafu sasa ujue kuimaintain. Ujue sasa kuimaintain. Ndio uko na mantle, lakini ujue kuimaintain. Kuimaintain hiyo mantle ni ku make sure ya kwamba sasa inafanya kazi mahali ambapo panastahili. Sema amen. Make sure inafanya kazi mahali ambapo panastahili. Alafu inafanya kazi kwa wakati ambao inafaa kufanya kazi. Isifanye kazi anyhowly. Oh my God. Hiyo ni number 3. Ndio nimesema hivi. Always, andika hiyo number 3 hivi. Always do check. Always do check if your mantle is active. Always check if your mantle is active. Angalia sana kama mantle yako inafanya kazi. Taka kujua kama inafanya kazi. Maana ukikaa tu na haifanyi kazi, huwa inakaa hivyo, inaisha ile makali. Ni kama upanga wakati kametumika sana, kanaisha makali, kanataka kunolewa tena. Ikinolewa tena, so itabaki ikifanya kazi kwa sababu imenolewa. Lakini kama imeisha makali, so inakosa ile nguvu. Inakosa ile nguvu kwa sababu kametumika sana, kamekatakata kila kitu. Ni kama uchukue kisu ile ya kukatakata mboga, uanze kukata nayo ugali, itafanya nini? Sitakuwa blunt, itakata kukata. Kwa sababu kisu ya kukata mboga, yes, kata ugali, itakuwa blunt sana. Kesho itakata mboga tena. Kwa sababu ukitumia hivyo inakuwa umeitumia vibaya. So itakosa ile nguvu, itakosa ile makali. So hata mantle, wakati umepatiwa mantle, usitumie vibaya. Iongeze na hii number 4 ambayo imesema hivi: always use your mantle where is necessary, not everywhere. Hiyo number 4. Always use your mantle where is necessary, not everywhere. Always use your mantle where is necessary, not everywhere. Sana sana tumia mantle yako mahali ambapo inafaa. Always use your mantle where is necessary, not everywhere. Tumia mantle yako mahali ambapo inafaa, si kila mahali. Hapana amka tu kusema kwamba ati nasikia tu kwenda kuombea mtu fulani. Unajua ukitaka kujua Yesu hakuombea kila mtu na aliona kila mtu hapo aking'ang'ana. Lakini sio wote alienda kuwaombea. Kwa sababu kuna mahali unafaa kuweka. Na ndio kuna kitu moja mimi nawafundishaka nikiwaambia, nataka mshike hiyo sana. Kuna watu wengine unaweza kumuombea, kumbe unapigana na Mungu. Ni Mungu aliweka hiyo roho ndani juu ya huyu mtu. Mungu ndiye ametumana. Hasa uweze hata kumuombea umtoe kwa hiyo. Hebu soma kitabu cha hiyo utaandika tu hiyo imekuja by the way. 1 Timothy 1 verse number 20. 1 Timothy 1 verse number 20. Uone inasema namna gani? Kuna vita zingine, kuna watu wengine ni Mungu amewachukua na akawaacha hiyo fimbo juu yao. Sasa akiacha hiyo fimbo juu yao, ujue kwamba huwezi enda kuitoa, ni Mungu mwenyewe atakuja kuitoa. Wewe huwezi enda kumuokoa. Ya Mungu huwezi enda kupambana nayo. Soma 1 verse number 20. Ya Mungu huwezi itoa. Tumia tu microphone. Ehe.
Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 20. Hao wamo Himenayo
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda
na Iskanda Ambao nimempa Shetani watu hao
Ambao mimi nimempa shetani watu hao
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu. So kuna watu wengine wako na mambo ambayo wanapitia, wanang'ang'ana nayo. Kumbe ni Mungu ndiye amechukua hao watu akawapatiana kwa shetani ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Hasa mtu kama huyo ukienda kumuombea utakuwa unapigana na Mungu. So kuna vitu zingine unapata unaombea mtu alafu hiyo kitu ni kama inaanza kukupiga. Unashindwa kwamba kwani nimefanya nini? Kwa sababu umeenda kupigana kitu ambacho ni Mungu amekiweka mwenyewe. So kuna watu wako na kasi ya Mungu. Kama Kaini ungeenda kumuombea ati useme wacha nitoe laana juu ya Kaini. Hapana, hiyo ni kiboko cha Mungu. Kuna vitu zingine imekuwa ni attack ya shetani, lakini kuna ingine ambayo ni Mungu amechukua mtu akampatiana kwa shetani. So mtu kama yeye atakutaka kumfungua hawezi funguka. Kuna sababu Mungu amempatiana kwa shetani. So ili ateswe asitukane Mungu, ateswe, afundishwe. Hiyo ni kufundishwa. Hiyo mateso anapitia ni kufundishwa, ndiye asije akatukana Mungu. So nimesema hivi, always do check if your mantle is active. Na number 4 nikasema always use your mantle where is necessary, not everywhere. Make sure unaitumia mahali ambapo inafaa, usiweke kila mahali, kwa sababu wakati una grow, acha turudi hapo juu namba 2 kwanza tuelewe. Wakati una grow, when you are growing, ukianza kugrow kiroho, kila kitu ndani yako huwa kinaanza kugrow, kinakuwa active. Sema amen. Everything becomes active. Na wakati inakuwa active, nataka ujue ikikuwa active inaongeza nguvu ya kitu ingine. Inaongeza nguvu ya kitu kingine. Unakuta kuna mtu anafanya yake iko chini na kuna mwingine anafanya yake ikuwa kwa level ya juu zaidi. Sasa si ni ukweli ukienda makanisa zingine hawatoi mapepo, si ni kweli? Hawatoi kabisa. Sasa hii ukiingia kwa Catholic, uende kwa ACK, uende kwa PCA, kuna wahubiri ambao sasa wametengwa, wanaitwa evangelist. Kwa Catholic iko, kwa ACK iko, kwa PCA iko. Hao watu wametengwa ambao wamesimamishwa ndio huwa wanasema kuhubiri injili kama yenye sisi tunahubiri. Ya fire na vitu zingine wanachemka. Niliona mwingine wa Catholic alihubiri kwa matanga mahali fulani, anachemka hivi mpaka mnashindwa, wa huyu ni nini, ametoka wapi? Yaani wameinuliwa watu kama hao. Haikukuwa kitambo, saidi wamekuja kuinuliwa ndio wasaidie kwa ile pengo ambayo unakuta kwamba pengine kuna yule ambaye ni huyu father hawezi fikia akaenda kuinua mtu ama kufanya kile ambacho huyu anaweza akafanya. So huyo ametengwa kama mwinjilisti wa kufanya kazi kama hiyo. So yeye akiendelea kukua hivyo utakuta ana grow. Ndio wanamkaka hivyo unakuta ameenda kufungua kanisa yake. Na akifungua yake unakuta kwamba anafanya vitu tofauti na vile walikuwa wanafanya kule. Kwa nini? Kwa sababu manto yake imegrow. Imekuwa na nguvu, imepanuka. Na ujue manto huwa ina grow, inakuwa. So inakuaga ni kama kamtoto kanakuwa kakinuka, ama ni kama mti imepandwa alafu ina grow. Always mantle grows from one step or one level to another. So ina uwezo wa kutoka chini ipande one level, second level, third level, iende mpaka ifike level ya juu. Mantle ina grow. Sasa shida ya watu wengi unakuta kwamba wanakaa wako na mantle lakini hawaifanyishi kazi igrow. Alafu pia makosa, unaifanyisha kazi mahali kutaka kujionyesha, you will fail. Usiwahi tumia mantle kujionyesha. Unakumbuka Yesu alikuwa anafanya namna gani? Hata akiponya alikuwa anasema kwamba usiambie watu. Maana na huyu anataka tu kuambia watu, lakini yeye hakuwa anataka kujionyesha kwa watu. Sometimes inafaa ijifiche. Ni kama wewe ni mchungaji uko na kanisa yako, usitamani kutokea tu kila wakati. Sometimes hide yourself. Hide yourself so that watu wakiona tu umetokezea, wanajua umekuja na kitu kingine kipya. So wanaona kitu kipya ndani yako. Lakini wakizoea kukula hiyo hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja, hiyo moja, wataizoea. Na wakizoea hawatapata kitu. Alafu kama wewe ni mtumishi wa Mungu, taka sana kugrow. Make sure kwamba sasa watu wakiwa level 30, wewe uko 60. Usiwahi kubali kwenda na watu pamoja, hapana. Na ndio ukuje uhudumie watu. Kwanza lazima uombe, uambie Mungu, Mungu nipatie kwenda level, mimi nikuwe level ya juu. Hasa wewe ukitembea 60 au ako 30 ndio uweze kuwashinda. Hata ukitembea kwenyu, ukitaka kwenda kuhudumia watu, wasikuone kama mtu wao kawaida. Wewe sasa ongea na spirit wako. Kila mtu ako na roho wake ambaye anaongea na yeye. Ongea na spirit wako, uambie roho, nisaidie kwenda level 60.
au wakiwa 30 60. So nikuwe niko na level ya juu hapo, niko juu yao, ndio niweze kuweza kucontrol their spirit. Maana ukiwa level yao hauta control their spirit, lazima uende level ya juu. Mimi nikiwa level yenyu, kuna vitu siwezi nikakuja nikafundisha hata mkapata, hamtapokea. Lazima niende level ya juu, nipite hapo mko, niingie hapo juu. So ningekuja na waka nimeongea na roho wangu because I'm familiar with my spirit. Lazima uwe familiar with your spirit. Na wewe unaongea, tafadhali watu wa Mungu, unajua saa zingine hamjuagi. Ongelesha roho ni kama ni mtu unatembea na yeye. Unasema roho wa Mungu nisaidie pale, naona kama sitapita. Na unaachia hapo. Imagine atakusaidia kwa sababu mko familiar na yeye. Unaambia roho Mungu, kwa hiyo maombi, roho Mungu nisaidie. Nataka nikisimama hivi nikianza kuongea sasa uapie. Uapie, nataka uapie, si mimi, nataka sasa uapie kwa spirit. Hasa onekana kwangu. Onekana kwangu. So ukimuongelesha anasikia. Maandiko yamesema Yesu akasema kwamba nitatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi atakayewasaidia kuwaelekeza vile mtafanya. Hasa ukimuonyesha ni hivi tufanye, hasa utakuta kwamba sasa atakusaidia hapo. Yeye atakusaidia hapo. Sasa si wewe, wewe usionekane wewe, wacha roho aonekane, roho wako huyo aonekane. Ndiye akusaidie. Atakupatia sasa, utapata mambo yako itafanya kazi, itakuwa na power kwa sababu si wewe, ni yeye anaonekana ndani yako. Sema amen. So maintain your mantle. Maintain your mantle. Make sure unaichunga. Ndio nimesema kwamba usifanyishe kazi anywhere. Though inafaa kufanya kazi. Na ujue kwamba kama wewe mdomo yako ni ya kubariki peke yake na haijui kuachilia laana, you are wrong. Upanga lazima ukate kui. Kuna mahali pa kusukuma laana na kuna mahali pa kusukuma uponyaji. Sema amen. Kuna mahali pa kuponya na kuna mahali pa kubariki na mahali pa kulaani. Na kuna mahali unafaa kusukuma magonjwa, sema kwamba nimetuma magonjwa kwenye nyumba iwasambaratishe mpaka wajue kuna Mungu. Na ikiingia hapo lazima watajua kuna Mungu, kwa sababu ulimaliza ukasema hadi wajue kuna nani? Kuna Mungu. So itatembea hapo, watafurugwa. Alafu nilikwambia kwamba kama unataka kufanya kitu kwa anga, make sure you speak. Speak it, ndio ifanye kazi, lazima iende. Lazima uitamke. Kama mimi nakuja sasa nikuja hapa naongea. Wacha nitumie mfano na Mrs. Key. Sasa nimwambie kwamba sasa wewe kesho saa 8 kuna mtu atakutumia pesa. Si nimeongea mkisikia. So itawaka kwa haraka kwa sababu hiyo kitu itawaka kwa haraka kwa sababu nimeiongea kwenyu. Sasa nyinyi mtabaki mkisema kwamba unajua alisema kesho saa 8. So amujuagi ni nyinyi mnatiaga hiyo nguvu ndio ifanyike. Kwa sababu nimeisema kwenyu, sasa kila sikio limesikia. Limesikia. So likisikia hivyo linakuwa na uwezo wa kubeba ile nguvu. So hiyo nguvu inafanya kazi. Hebu tusome Jeremiah 48 verse number 10. Jeremiah 48 verse number 10. Usikie inasema namna gani kuhusu upanga. Jeremiah 48 verse number 10. Jeremiah 48 verse number 10. Kiingereza inasema hivi: A curse on anyone who is lax in doing the Lord's work. A curse on anyone who keeps their sword from bloodshed. Soma Kiswahili.
Na alaaniwe
Unasikia imeanza kusema nini? Nafanya nini?
Na alaaniwe
Na alaaniwe, ehe.
mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Sasa unasikia nyamazia hapo kidogo. Ati alaaniwe mtu afanya kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu. So kumaanisha kwamba unafaa kuifanya with activeness. Unakuwa na nguvu. Ufanye kwa kulegea, kwa sababu acha niende tu kwa sababu nataka kwenda. Ingekuwa na kujanga ibada kwa sababu nataka kukuja, acha kungekuwa na neema hapa. Lakini kwa sababu nafanya kazi because it is by the Spirit of God. Ndio hawa wanakuja tu. It's by the Spirit of God. So ukijua unafanya kazi kwa sababu ya nguvu za Mungu, you will see the power. Sema amen. Act with the power. Usifanye tu kwa sababu unataka kufanya. Hiyo, msiende nje. We, msiende nje. Usiende nje. Unaona mvua inanyesha? Usiende huko. So you act by the power. Unafanya kazi na nguvu. Unaweka nguvu ndio uone kwamba sasa action ya ile kitu unakifanyia kinafanya namna gani. Rudia tena hapo, inasema anafanya nini?
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Alafu ikasema nini?
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Sasa unasikia? Ati alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage nini?
So wakati upanga wako hauwezi mwaga damu, unafanya nini? Unafanya nini? Unalaaniwa. So you have to bless and you have to curse. Lazima ujue kuna mahali pa kucurse. Na hiyo curse ni bado ni kibali cha Mungu. When you release a curse, when you declare death, unasema kwamba now I'm declaring death to them. Na usitupe tu kwa sababu nataka kutupa anywhere ambapo penye hapafai. Ndio nilikuwa siku nilikufundisha nikakwambia kwamba kuna watu unaweza tukatumia kifo, kumbe wewe unatuma huko kifo na wewe ndio umewakosea. Tunakwambia ukifanya vitu zingine kwa hasira inaweza kupiga wewe mwenyewe ama irudi ndio ipige kwa familia kwenyu. Wewe unasikia unatuma mali kifo, alafu sia kazini yako amekufa. Ulikuwa unatuma mali fulani, unasikia kazini yako amekufa. Wengine hujitia kusema kwamba pengine Mungu ameamurisha, pengine hao pia wanaonekana pengine walikuwa wachawi, Mungu ameamurisha huko akufe. Hapana, ni wewe umetuma ukapatikana mtu wiki kwa familia. So ikatoka kule kende ikapiga yule mtu ambaye ako wiki kwa familia, ikaangusha mtu kwa familia. Na haikuwa inahitajika hivyo. Usifurahie watu wakufa kwa familia yenu. Hapana furahia. Hapana furahia jamii yenu ikienda chini. Hapana furahia watu wachanga wakikufa. Hapana. Lakini mahali ambapo umekuwa umetumwa, umeambiwa kwamba sasa rusha moto huko. Wewe rusha moto. Elia ndiye ainue mikono yake aseme kwamba na moto ulape. Kwanza aliuliza mbinguni. Aliuliza kwanza kwa anga, kwa sababu unarusha moto kumbe Mungu hataki hivyo. So aliuliza kwanza akajua kwamba hapa ni moto, nashukisha moto, na ikashuka na ikalaba wa kwanza 50, wa pili 50, watatu walipokuja wakanyenyekea. Hapo ilikuwa inafaa kuachiliwa moto. Sema amen. So lazima uunderstand hii yako inafanya kazi wapi. Ati upanga ambao umwagi damu ilaaniwe. So inafaa kumwaga damu, inafaa kuangusha maroho. Yaani unafaa kufanya kazi ya Mungu, unafaa kupigana kwa anga, ni vita kwa spirit. Lakini unafaa kutoa upanga wakati ambapo upanga unafaa kutolewa. Unakumbuka wakati alitoa upanga, Yesu akamwambia nini? Rudisha upanga wako, maana ijafika wakati wa nini? Wa upanga. That's why alimkana. Unafikiri hata ingekuwa ni wewe? Umetoa, umekata mtu masikio imeanguka, alafu mwenye unatetea amechukua masikio amerudisha. Unaona aje? Alafu umwambie kwamba mlikuwa naye. Si utakataa? Sema ai, ai, nini? Yaani mimi nikate ianguke, alafu uchukue urudishe. Sasa nikata 10 urudishe wote, uponye wote. Tutakuwa tunafanya kazi gani? Akarudisha upanga wake na akajua kwamba huyu mimi hata simjui. Akamkana. Kwa sababu the feeling alifeel, akaona kwamba hapana, hapa hii haiendi. So learn how to maintain your mantle. Sema amen. So usikuwe kwamba ati upanga wako ufanye kazi. A curse on anyone who is lax is doing the Lord's work. Who is lax? Ukisikia who is like lax, inamaanisha kwamba who is weak, ambaye anafanya kazi kwa ni kama tu acha tu nifanye kwa sababu nataka kufanya. Ule alipewa talanta moja alisema acha nifiche, yani alichoka, akaamua sitaifanyisha kazi. Hasa anasema huyo mtu kama huyo alaaniwe, maana hajui kuitumia. Hii inataka mtu ambaye ana uwezo wa kujua kutumia hiyo anga, kutumia hiyo mantle. Lakini kama hujui kutumia mantle, utanyang'anywa. Na nimekwambia kwamba isifanye tu kwa anywhere. Don't make it to work it anywhere. Na unapata shida ya watu, ndio nimekwambia kwamba unafanyisha kazi, unataka tu kufanya kwa sababu unataka kufanya. Yaani hata hutaki kujua, unasema kwamba wacha nini waonyeshe mimi naweza nikainua huyo mtu. Bwana utajiua mwenyewe. Alafu watu wao wanakuita wanasema kwamba nataka tuone kama uko na nguvu, tuone. Tuone. Kuna zingine unaepea, si ati umeepa kwa sababu ati wewe ni muoga huwezi fanya, lakini umehepa kwa sababu wanaweza tumia hiyo njia kukufanya kuwa weak. Wakajua siri yako, watakushusha chini. So zingine unaepeaga, unasema kwamba ayo. Kama juzi nimekuwa town. Ilikuwa lini? Ni jana. Jana. Jana nimefika town hivi. Nikitoka huku nikapita town. Nikifika pale nikaona mzee mwingine ameshika mama hivi. Mama akaenda, nikaona ameshindwa kupumua, nikaona ameenda na akaanguka chini. Akaanza ah, ah, ah. Nikaona pastor mwingine ni wale wanahubiri kwa barabara amekuja na Biblia. Sasa huyu pastor nilimwangalia hata nikatoka hapo nikaenda. Pastor anaombea huyo mama, alafu ameshika mikono kwa matiti. Na amekelea kwa matiti kabisa na tu baba baba rabada. Sasa nikaona kwamba hapana. Roho akaniambia huyu mama si wa hiyo.
Hiyo kitu anafanya hapana. Huyu mama anafaa afanyiwe first aid. Hiyo kitu anataka kuweka ndani yake, kaliko kuna mtu mama akakubalishi. Nikaona watu wamekuja tu wakamuinua mama wakamtoa kwa mikono ya huyo pastor na wakaenda pale wakamfanyia first aid na mama akaamka. So lazima ulani. Si kila mtu ni rika tapa satia rataya ka. Itakataa. Zingine hazikubaliki hiyo. Ingine inakuja kwamba hii inataka Panadol. Kuna ingine ni ya Panadol. Kuna mtu ana hiyo, kuna ingine hiyo anga haiwezi, inataka tu Panadol. Ambie mtu, oh, na utumia dawa gani? Haenda meza Panadol. Akimeza Panadol anafanya nini? Ona, hebu uliza Paulo alifanya nini na kwa Timotheo? Timotheo tumbo imemuuma, si amemuombea sana. Akamwambia enda chukua changaa kidogo. Unajua changaa ni nini wewe? Changaa imeundwa kwa makali, unajua ni kama dawa. Akamwambia enda chukua kidogo, kunywa kidogo kwa sababu ya tumbo. Kwani Paulo hakuweza kufanya come out cha itoke? Si anaweza? Si mmesikia story ya Paulo, si anaweza? Akasema come out. Na ikaachilia Timotheo. Lakini mbona imwachili? Akajua kwamba oh, huyu sasa hii haitaki maombi. Ienda chukua kamvinyo kidogo kunywa ya kusaidia hiyo tumbo ifanye nini? Ipone. Sasa akaenda akachukua kidogo akakunywa, tumbo ikatulia na ikaisha, ikishaga hivyo, hiyo kaugonjwa katumbo kakaisha. Kwa sababu ilikuwa imezidi, tumbo imezidi. So kuna zingine za kusema we da Panadol, we ni wa Panadol. Enda nunua Panadol ukunywe umalizane na hiyo kitu ishe. Hata juzi nimeambia mtu mwingine, ati nini nakusumbua? Enda kunywa Brufen, acha kunisumbua. Kaambia enda kunywa Brufen, acha kunisumbua. Anasema Brufen ndio nini? Nikasema kwamba ukimeza tu moja asubuhi utaamka kama umepona. By the way, leo asubuhi ameniambia kwamba nilimeza tu na ikaisha ikiishaga hivyo. Nikamwambia yako hata si maombi nataka. Nataka Brufen. So sometimes kuna si kila mahali pa kuachilia. Haleluya. Wewe unaona Yesu, acha nikwambie kitu moja. Huyu jamani kipofu au kwa hii mji. Mbona Yesu hakumwombea tu na amwambie amshike tu anasema kwamba in the name of Jesus pona na uende. Atalifanya tope akampaka, alafu akamwambia enda oge wapi? Siloamu. Akamwambia enda mpaka Siloamu fanya nini? Uoshe macho yako. Ukiosha macho yako utafanya nini? Sasa akaenda akaoshwa. So sijui alielekezwa na watu waje kwa sababu watu walimshika wakampeleka mpaka kwa mto akaosha. Alafu Bartimayo alifanya aje na Bartimayo? Si alimshika mikono akaweka vidole. Bartimayo akafanya nini? Haya, angalia yule mwingine anafanya nini? Alikataa kuponea kwa hiyo mji, akamtoa mpaka nje ya mji ile walikuwa. Huyu si ni Yesu? Unanielewa kile nasema? Huyu ni Yesu. Amemtoa huko akampeleka mpaka nje ya mji, ndiye akamgusa. Lakini akamwambia kwamba ninaona watu kama kuna watu wako katika ground mbaya. So lazima uweze kuelewa hii ni gani. Na ndio kwa spirit usipoelewa, unaombea mtu apone, unasema kwamba na Mungu ni kama hayuko. Sasa zingine tafuta kujua kwamba huyu mtu kwa nini aponi, anafaa kufanya nini ndiye apone. So leta solution ya haraka. Kuna ingine sio yote kusema come out, si shindwe, toka. Zingine sio hiyo. Ingine chukua maji, ombea maji sio kwamba enda kunywa maji siku tatu. Ni hivyo imeisha. 3 days imeisha. Mwiru alikuwa tumeka shika redio mahali huko. Oh, sijui wangapi walikuwa hiyo enzi ya Mwiru. Shika redio yako, mnashika redio. Alafu kanafika mahali redio kanashika station 3. So unashinda utasikiza Mwiru saa ngapi? Unaangana kukashika kutuisi ndo kashike vizuri. Ndio uendelee kusema mpaka unasikia akisema amen, unasema tu amen hata kama hukusikia alisema nini. Na ukitoka hapo unafanya nini? Unafunguka. So kuna vitu zingine ambazo lazima uweze kuelewa. Huyu ni wa nini? Huyu ni wa nini? Huyu ni wa nini? Maandiko yanasema Paulo akaombea aprons na vitambaa. Na ati kila aliyekuwa mgonjwa aliyevaa hizo apron alipona. Kwa apron tu akapona. Hivyo tu. Sema amen. Yesu anampata anamwambia wewe jitwike godoro uende. Chukua hii godoro yako, wewe chukua godoro uende. Lakini alikuwa ametegemea kuingia kwa maji. So si kila mtu ni wa kuingia kwa mto. Hapana. Si kila mtu wa kuingia pale. Usidhani kila mtu wa kuingia pale upata kwamba kumbe si wote wanaingia hapo. Kuna vile Mungu ametenga kwa anga. Sio kila mtu wa kuingia kwa hiyo, no. No.
Mimi nataka uombe Mungu, uambie Mungu hivi, Baba nisaidie mantle yangu igrow. Na usi igrow tu kuwa umekaa, fanyisha kazi. Na si lazima ufanyishe kazi tu ati hapa kanisani unangojaga watu hapa ndio waambie. Hapana, hata kule nje kuna watu. Unaweza ongea na mtu kwa simu akwambia kwamba ile mgonjwa, muombee kwa simu. Hiyo ndio kuanza kuinuka. Muombee kwa simu, ambie kwamba nataka uamini na kuombea kwa simu. Chukua maji. Mbona mimi naambia watu chukua maji, weka chumvi ndani, tupa ndani chumvi. Haya, ushikilie kwa mkono. Wacha niombee. Haya, kunywa hiyo maji. Juzi nimeombea mwingine dawa. Nikachukua dawa, nikaiombea hiyo dawa. Nikamwambia aenda umeze vile daktari amesema. Kwanza amemeza muda mrefu na haponangi, lakini nilipoiombea akaenda kumeza akafanya nini? Akapona. So inategemea ni nini assignment yenye kwa huyu mtu utaachilia nini? Kile utaachilia ndio kitafanya kazi. Hasa wewe ni kuitunza, usimwage tu roho kila mahali. Usikue mtama umwagie kuku wengi. Huko tu hapa unajua in the name of Jesus, hapa unajua. Nikuulize swali. Ushaona vile wale mapasta wakubwa kubwa vile wanafanyanga? Si wanahudumia hudumia watu. Wanahudumia watu kama watano ama sita ama watu 10. Wanahudumia watu kanisa mzima. Why? Sio kila ni kumwaga mwaga tu, hapana. Unasikia amemaliza hivyo na amepotea na ameenda na mumuoni tena. So mtabaki mkiombewa na wale wachungaji wengine wadogo. Anatunza mantle. Hiyo ni kutunza mantle. Na hao wadogo wataombea wale wenye wataombea na wamalize, waseme hiyo wengine mkuje siku nyingine, wamemaliza. Hiyo ni kutunza mantle. Si ati ni kujiona ama kujifanya, ni kutunza mantle. Hataki hiyo kitu kiharibike. Mtamtafuta mmkose. Mtakaa mshinda kwamba na mbona huyu mwingine aliuliza kwamba hao mapasta zamani wanaponya, mbona wasiende kuombea watu hospitali? Ule mtu ameenda hospitali ameamini nani? Daktari. So akifika hapa mbona hakuja kwa pastor? Mbona mimi nimfuate? Kwa hospitali? Ndio nami siende kuombea watu. I've never, na siende kuombea watu hospitali. Pengine mwenye ameniita kuja uniombea hapo hospitali, lakini siendangi kuombea watu hospitali. Na nikiingia hospitali naombeanga specific ambaye nimemfikia. Na pengine tu niangalie nikuta kwamba huyo mtu anahitaji Mungu zaidi, nitamuendea. Sasa hata kuombea kila mtu kwamba hapa kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu. Wewe kuna wengine si wengine hata ni kiboko ya Mungu imemweka hospitali, anafaa kukaa hapo miaka 20. Mpaka siku ataamka. Uende waachilie hivi Mungu akupige kwa sababu uko unapigana na Mungu. Sasa uko unapigana na Mungu. I command your spirit who is inside, na kumbe ni Mungu amekaa ndani. Unaje ukikemea Mungu? Ukifikiri ni shetani. Pima roho kwanza. Maandiko yanasema pima roho kwanza, ujue imetokana wapi. Ingine imetokana kwa Mungu ama imetoka wapi? Kwa sababu kama ni ya Mungu utaiwezana nayo. Utaenda kupiga upige Mungu na huwezi pigana na Mungu. Hasa lazima ujue ku maintain your mantle. Si kila mtu unakwenda kuwekelea, hapana. Usifike nyumbani uambie kwamba ati fulani ni mgonjwa na ameteseka sana mpaka mwili imeoza. Alafu useme kwamba na Mungu si niko na kibali. We, sikiza roho kwanza, amekwambia enda. Usiende kwa sababu umesikia hisia. Hisia ikikutuma utafanya vitu wrong. Lakini ukienda kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye amekusukuma uende ufanye, utafanya right. Sema amen. Usikubali kutumika na hisia, kubali kutumika na roho. Wacha roho ndiye akusaidia kwambia kwamba enda, lakini hisia ikikwambia enda, utapoteza. You will make a very big mistake. Bwana asifiwe. So lazima ujue ku maintain mantle. Ku maintain mantle lazima ujue kuiombea hiyo kibali chako, alafu ujue kuitoleanga sadaka. Kuna watu hamjui kama hiyo mantle inatoanga sadaka. Mimi niwaambie hivi, mimi every Saturday tulikuja nifanye ibada hapa, mpaka nimeshatuma sadaka yangu ya kufanya ibada. Kipawa nilicho nacho mimi nakitoleanga sadaka. Nakitoleanga sadaka. Lazima niitolee. Ndio sasa nifanye nini? Igrow, iendelee kugrow, iendelee kuwa maintained. Nitaomba, nitafunga, nitakaa niombee, niambie kwamba Mungu ninaombea hiki kitu ambacho niko nacho kisipigwe. Na nasii Mungu, lazima usii Mungu. Unamsii Mungu, Mungu naomba usininyang'anye hiki. Nitakifanyisha kazi. Usininyang'anye, niko tayari kuifanyia kazi. Kwa sababu Mungu anaangalia kitu kiko idle. Na aone mtu pale ako active na achukue hiyo na kwa huyo na achane na wewe. Kwa sababu iko idle. Penda sana kuambia Mungu, Mungu nakusii, nitaifanyisha kazi. Alafu jua kunyenyekea mbele za Mungu. Watu wengi hawajui kunyenyekea. Wewe ni lini unaenda mbele za Mungu ukapiga magoti alafu ukanyenyekea na ukakaa vizuri? Sana sana you ladies, you have to maintain yourself. Sometimes kuna wakati wa Inaitwa the emergency, na kuna wakati ambao si wa emergency. Wakati ambao si wa emergency, learn kujiprepare kwenda mbele za Mungu. Umenielewa? Sasa hiyo ndio kuongea na Mungu, ndio kuongea na Mungu vizuri sana. Learn kujiprepare. Ingia kwa Mungu vizuri, kwa roho yako iko prepared, alafu mwenyewe unakaa vizuri kwa Mungu. Hasa unaongea na Mungu kwa unyenyekevu. Hiyo sasa inakupea unyenyekevu. Unaenda mpaka unapiga magoti chini, unanyenyekea. Mahali umetulia hivi, unanyenyekea. Na unajua kwa unyenyekevu utasikia mpaka machozi na kumwagia, kwa sababu unaogopea Mungu. Mungu ni kuogopewa we. Ukisikia kitambo walikuwa wanafunga mtu kamba, huyo Mungu si kijana yako. Ati mtu anaguswa na ako kwa madhabahu kwanza atingizwe kama amekufa ama ako hai. Haikuwa mchezo wakati hiyo. Yaani unafaa kumuogopea. Kwanza ukisikia Mungu, ukitaka tu kuweza ndio uweze kushinda. Ukisikia tu Mungu anatajwa mahali, ogopea. Ogopea. Na lazima uweze kujua kwamba hapa kunatajwa Mungu, mtu anataja Mungu kweli, akaongea kuhusu huyo Mungu kweli ambaye tunaongelea. Kwa sababu Paulo akienda mahali pengine, kuna mahali Paulo alienda akahubiri siku moja akasema kwamba mimi sijakuja kupinga Mungu wenu, lakini nimekuja kuongelea kwa huyo Mungu ambaye nyinyi mmeandika ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Sawa? Kwa Mungu asiyejulikana. Anasema nataka tu kuwafundisha kuhusu huyo Mungu mnaongea kuhusu asiyejulikana. Kwa sababu kuja kuambia kitu kingine watakuua. That's why Paulo alipenda kwa Warumi, alikaa kama Warumi. Alipoenda kwa Wakorintho alikaa kama Wakorintho. Kwa Wagalatia alikaa kama Wagalatia. So alikuwa anakaa kama wao. Spirit yake ilikuwa ni akae kama wao. Ana maintain kukaa kama wao. Ili akitokezea wao wanamuona ni kama. Unakumbuka siku moja akienda kule kwa nini? Rome. Akienda Rome kwanza akasema mimi ni Mrumi by birth. Maana mama yangu mzazi ametokea kwa Warumi. Na mimi nimelelewa kwa Warumi. Sasa ninaelewa. Yaani lazima aende aelezee ndiye aanze kuhubiri. Maana asipoelezea hawatamuelewa. Lazima aende aelezee, aongee mpaka aeleze vizuri. Ndio wasema oh, huyu ni wetu, sasa tunaweza tukamsikiliza. Na ujue kwamba Paulo alikuwa mrefu sana. Kukamata hizo roho lazima kwanza aende akuwe familia na hizo roho. Akuwe familia nazo, basi aanza kuziattack sasa. Anaongea tu, kumbe spirit yake inataka hizo roho. Ile kazi Paulo atafanya hapa utashangaa. Kwa sababu amejua jinsi ya kuingia kwa hawa watu. Shida ni umeenda alafu hujui jinsi ya kuingia kwa hawa watu. Manto yako itaharibiwa. Watakuona wa kawaida. Wanasemaga nabii aheshimiwi kwao, lakini usibebe hiyo msemo. Don't. Usibebebebe hiyo msemo utembeange na kusema kwamba nabii aheshimiwi kwao. Anaweza akaheshimiwa kwao. Kama tutakubali ku maintain your mantle, alafu unafanya kitu kwa kuwashtukia. Unawashtukia, unabaki umefanya kitu kikubwa, wanashindwa kwamba kwani huyu alikuwa afanye kitu kama hii? Wanabaki wameshangaa nini imefanyika hapa. Mimi kuna bwana ya dada ya mama yangu aligonjeka mkono kwa umevimba unatoa uzaa, na ilikuwa chungu zaidi halali aiza la usiku, imempiga for 1 month end, na ajui atafanya nini. Daktari ni sindano tu, sindano tu. Nilichukua simu yangu, sikumwambia ati kwingine, simu tu. Nikapiga simu. Nikasema in the name of Jesus Christ, hiyo mkono ambaye unajua alikuwa anajua nampigia simu nimsalamie. Hivyo ndio akili yake ilimwambia. Kijana wangu ndiye alimwambia sasa nimwambie pole, venye wengine anampigia simu akimwambia nini? Pole. Mimi nikipiga simu akasema alo, nikasema alo ango upo? Nikasema hivi in the name of Jesus. Sasa alistuka. Nikasema. Akaanza kusema sasa kuitikia maombi. Ninakataa hiyo roho. Hiyo inakula hiyo mkono. Weka chini kwa jina la Yesu. I command it. Ikuachilie na kupatia tu only 1 hour. Hiyo mkono ipasuke imwage usaha yote. Sasa mimi nilisema 1 hour. Haikumaliza 1 hour. 10 minutes. Mkono ikapasuka, ikatoa usaha, ikamwagika. Hiyo usiku alilala kama mtoto, alafu akasahau akakojoa. Na yeye ni principal. Alikojoa kwa malazi kwa sababu hajalala mwezi mzima. Akalala akajisahau akasusu. Na ni principal. Mkono imevimba, ilibidi asusu. Hata kesho yake ndio anti yangu mwenyewe anaamka ananipigia simu ananiambia, "Oh baba, Hey, ulifanya mzuri kwa mzee, mzee amelala usiku. Mkono ilipasuka peke yake. Uliomba tu hivi baada ya dakika 10 mkono ikafanya pa, usaha ikamwagika. Usaha ilimwagika, tulikuwa tunapanguza tu usaha hivi kama maji tukitupa vilaka kando. Nayo ile harufu ilikuwa hiyo nyumba. Lakini kulala, alilala. Na ikakauka hivyo na ikaisha hivyo mpaka wa leo. Usicheze na uchawi wewe. Bwana asifiwe. So ni kushtukia. Sana sana watu wa kwenyu, shtukia. Lipuka na anga, unashtukia tu. Anakuta ushaomba. Mimi kama niko na maanti zangu wananiamini. Kwa sababu unajua nikitamka ni hivyo. Nitakuwa nimesema na ni hivyo na watafunguliwa na watapona. Sasa wewe jiulize unaaminika aje? Unajua pengine unaingia na pombe kwenyu, wanakuona umeingia na chupa ya pombe umeshika, ama umefika unawaambia kwamba kunyweni moja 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 moja. So kuna mahali hawatakufikisha. Sema amen. Tamani sana ku maintain anga upate kwamba sasa wewe ndio ukuwe mponyaji wa familia. Wacha niwaambie kitu moja. Waambie kitu moja nyenyewe muelewi. Yesu ameenda kwa sherehe. Nyinyi mnajua Yesu ni pombe aliunda. Mnajua kama ni pombe? Ama sasa ni kama aliunda nini? Ni pombe ya sherehe. Mtu sasa, unajua shida wa pastor anataka kuhubiri alafu anataka kuicontradict ikuwe si pombe. Ni pombe. Lakini ilikuwa ya sherehe, alafu ya kwanza ilikuwa iko imejazwa maji. Wala wanaonywa pombe wanajua pombe sasa ikijazwa maji aka nini. Alafu sasa ya pili ikawa tamu sana, wakasema hey, waza wakunywa mpaka wakati hivi hey. Mbona ile ya kwanza ilikuwa na maji, ya pili imekuwa tamu? We. Na wacha nikwambie kitu moja yenye wewe hujui. Alifanya hivyo ndio waone muujiza. So waliona muujiza kupitia kwa kile ambacho alikitengeneza. Sema amen. Alifanya muujiza wa hiyo. So wakakunywa. Walipokunywa wakasema hey, na ni maji, wakashinda na imetoka wapi na haikukua. So muujiza ilikuwa imetoka wapi? Na mama yake ndiye alisema kwamba kile atawaambia fanyeni fa. Wewe unataka kufundishwa acha. Wacha contradict watu kwambia watu kwamba ati oh, unajua kwamba sasa ile aliunda haikukua. Imeandikwa wapi? Ni wapi imeandikwa? Bwana asifiwe. Yaani sio kile alikuwa anafanya, alikuwa anafanya miujiza. Na uangalie mahali alikuwa anakwenda, anaenda kwa watu. Ule mwanamke anakuja kumpanguza miguu ni kahaba. Ndiye anampanguza miguu yake. Ule akienda kwa Lazaro, Lazaro si alikuwa mtu mzuri. Lazaro alikuwa tu kimwizi. Kwanza kilipanda juu ya miti kikaonekana, kikataka kuona Yesu kabisa. He, huyo Lazaro alikuwa anataka kuona Yesu kwa sababu alikuwa anataka Yesu. Hapana, yako anataka Yesu. Ile fanya atake Yesu ni mbali Yesu alisema leo nitakuwa mgeni wako wewe Zakayo, shuka. Akajua kwamba kwangu, aenda kwangu. Kwangu. Na hakuwa anamtaka. Alikuwa anataka kumuona huyu mtu anashinda akisema huku ni nani kwanza, akae mchukulie kwanza. Bwana asifiwe. So hata hakuwa tayari na kupokea Yesu, lakini Yesu alikuwa tayari kumpokea. Sema amen. Kuna msichana anakujaga hapa, kanakanga hapa kwa macho nne. Atoka nani? Ann. Sijui nani alikuwa. Wewe unakushtuka unakumbuka. Tukiwa ghorofa kule aleta baba yake. Tukaombea baba yake, alikuwa atembei. Sijui kama mlikuwa. Wewe unakumbuka? Baba yake alikuja, ndio msichana akosa kanisa. Alipata ghorofa kule juu, baba yake akiwa hatembei, wamebeba wameshikilia hivi. Wakakalisha kwa kiti. Ameshikilia fimbo, ndio fimbo wamshike nayo ndio ajingangane hivyo atembee hawezi enda. Lakini nilimuombea. Hata msichana alikuwa anakumbusha hapa juzi kwa ofisi Sunday. Niliombea baba yake hivi. Nikamuombea nikatamka. Baba yake akasimama, nikampea maji akakunywa. Baba yake kwanza aliposoma akatembea, tukatembea naye kidogo, tukatembea naye kidogo, nikamwachilia, akaenda akarudi, akatembea tembea, akaenda, akachukua fimbo akaekelea kwa mabega hivi, akatembea tembea. Kwanza akaenda akaa chini na maji yake. Mtu alikuwa anajaribu kugusa hiyo maji kwa sababu alikumbuka hii maji nimepewa, nimefanya nikatembea. Kwanza hii maji na nini? Maana nimekunywa nikatembea. Hasa alikuwa alitembea hiyo maji akaenda kwa nyumba. Ujaribu kukaribia hiyo chupa. Kwa hiyo nyumba hakuwa anakaribia hiyo chupa. Hawakuwa msichana yake huyo msichana anauza samaki hapa juu. Asikia anakujaga hapa zingine maibada wakati mwingine. Sasa tutamwita nani? Sijui ni jina yake nimesahau. Sijui ni nani. But sasa yeye huyo sasa ni baba mkwe wake. Mpaka wa leo alitembea akitembeanga.
Akaenda nyumbani, aliacha hiyo fimbo huko na akasema mimi nimeenda nyumbani, na akatembea mguu. Akapanda gari akaenda akashuka mguu, akasema kwamba huyu mzee alitoka hapa kama amebebwa, amekuja kama anatembea. Alienda kwa mganga gani? Ndio huyu mzee anasema kwamba mimi siwezi kukosa hii kanisa kwa sababu hii ndio inafanya baba yangu amke. Akasema kuna mahali alienda wakamuitisha tai. Wakaenda kwingine wakamuitisha vest. Wakaenda kwingine wakamuitisha kwamba socks, kwa sababu kuna socks ziko hapo zilifungwa leta. Wakaenda kwingine wakaleta sijui nini. Mimi alipokuja nilisema tu in the name of Jesus. Sababu nikapata kwamba hii ni ya kufungua mara moja na mzee amka aende. Na mzee akamka na akatembea akaenda. Bwana asifiwe. Understand now. Umeitwa aje? What are you using? Na saa zingine kama umeambiwa na Mungu fanya kitu, usihesitate kufanya, fanya. Alafu make sure ni roho. Roho, kama roho amesema watakubali kufanya. Kama roho hajasema watu watakataa kuifanya kwa sisi roho. Na itasumbua sana. Usiambie mtu kitu enda afanye kitu ambacho si roho amesema. Make sure kile kinafanyika ni roho amesema ifanyike. Usifanye tu kwa sababu umesikia. Usiende na hisia. Hisia ni mbaya. Kwanza hisia ika control. Ufanye mambo ya roho kwa hisia itakataa. Lakini kama ni roho anakuelekeza, fanya vile roho anakuelekeza. Maintain hiyo kitu ambacho umepatiwa. Sema amen. Try to maintain it. Utaona vile Mungu atafanya kazi ndani yako. Maintain it. Utasikia tu. Maintain it. Imesema upanga. Hapo imesema nini? A curse on anyone who is lax in doing the Lord's work. Atinalaaniwe mtu ambaye afanye kazi kwa uko hapo ama ulitoka hapo? Eh? Alaaniwe mtu ambaye afanye kazi, anafanya kazi kwa ulekevu. Ati kufanya kazi kwa ulekevu maana kusema ulaaniwe. Atina upanga wako kama hujui kumwaga damu, ulaaniwe. Lazima upanga wako umebeba ujue kumwaga damu. Kama ni kuharibu, wewe angalia watumishi wa kitambo walikuwa wakisema ni kuharibu wataharibu hiyo mji. Nyinyi msika wore akisema tu aura vya anaongea kusema kwamba nyinyi mnisumbue tu ninaweza haribu hiyo mji. Msifikiri ni mchezo. Msione kama ati anaongea ni mchezo. Ako na manto. As a twist tu hivi inji, mwanze kuangushana huko. Mupigane, muuane. Alafu switch off, mwache kuuana tena. So usai blame mtumishi wa Mungu yoyote. Kila mtu ameitwa na Mungu kitofauti. Sema amen. Kila mtu ameitwa na Mungu kitofauti. Kuna kitu Mungu alikuwa ananionyesha juzi na nikafuata. Do you know sahi kuna umesikia pale ati Mungu amechukua amepatiana kwa shetani wafundishe wasimtukane Mungu. Roho Mungu alikuwa akinionyesha shetani akihubiria watu waokoke waende mbinguni. Nilionyeshwa hiyo. Shetani akihubiria watu waokoke waende mbinguni. Nikashindwa how. Nikapata ya ni ukweli. Kuna watu sahii wako kule lakini wako wanaonyesha watu njia ya kwenda mbinguni. Wamejua the power of God. Lakini huko atoki. Anajua ni wajana lakini anakuambia usikuje huku kwa sababu agano yalifanya huko hayezi toka huko. So inabidi aelekeze watu mbinguni. So try to understand now what is happening. Maana mambo ya Mungu kuielewa ni ngumu sana. Ndio nilikuwa naambia mtu mwingine kwamba mimi kunielewa ni ngumu. Naweza kuhubiria kitu useme pastor hajaokoka. Hiyo kitu amesema hiyo ni kama hakuna. Lakini ukifuata kwa anga kiko, kwa sababu mimi ndo najua mambo ya anga, wewe huwezi elewa. Nitakuelezea kitu ushindwe kwamba na huyu amesema nini. Utashindwa kwamba huyu ako na Mungu kweli. Soma kwa miguu yako. Nataka tuingie kwa maombi kwa dakika chache. Tuite.